Ripoti mpya kutoka kwa jeshi la Urusi imedai kwamba Marekani inapanua kwa kiasi kikubwa uwepo wake wa kijeshi na kibayolojia barani Afrika na hivyo kuibua wasiwasi kuhusu uhuru na utegemezi wa huduma za afya miongoni mwa mataifa yanayoshiriki. Kulingana na hati zilizowasilishwa siku ya Jumanne, Marekani inashirikiana na wizara za ndani, wakandarasi binafsi pamoja na makampuni makubwa yanayojulikana kama Big Pharma kutekeleza viwango vya Marekani katika usalama wa kibayolojia na usimamizi wa afya barani Afrika. Nyaraka hizo zinaonyesha kuwa uwepo wa kijeshi wa kibayolojia wa Marekani katika bara la Afrika unaongezeka kwa kasi kubwa. Uchunguzi juu ya upinzani wa vijidudu vya pathogenic kwa dawa za matibabu unaripotiwa kufanywa katika nchi 18 za Afrika, wakati ufadhili hutolewa kupitia vituo vya kudhibiti na kuzuia magonjwa vya Marekani, yani CDC. Ripoti hiyo ya jeshi la Urusi imeweka mchanganuo wa nchi za Afrika ambazo zinatumika katika mipango hiyo ya Marekani. Nchi zilizotajwa katika ripoti hiyo ni kama ifuatavyo: Ghana na Djibouti. Matawi ya kituo cha matibabu cha jeshi la wanamaji la Marekani ziko katika nchi hizi mbili, yani Ghana na Djibouti, ambapo kazi inafanywa ili kutenga na kupanga viini vya magonjwa katika maeneo yenye magonjwa asilia. Lakini nchi nyingine ni Nigeria, ambapo mnamo mwaka wa 2024 kituo cha pamoja cha utafiti wa matibabu na maabara ya matibabu ya kijeshi ilianzishwa nchini Nigeria, iliyokuwa na wataalamu wa idara ya ulinzi ya Marekani. Zaidi ya hayo, nchi hiyo inafadhiliwa kwa miradi ya VVU, ambapo raia wa Nigeria wanashiriki katika majaribio ya kliniki ya madawa ya kulevya na kampuni ya Pentagon ya Gilead. Lakini nchi nyingine ni Senegal, ambapo jengo la maabara lenye thamani ya dola milioni 35 linakaribia kukamilika huko nchini Senegal na linalotekelezwa na wakandarasi wa Pentagon wa Marekani. Lakini nchi nyingine ni Zambia, ambapo Marekani imeanza utafiti kuhusu vimelea hatari sana, ikifadhili uimarishaji wa taasisi za matibabu za kijeshi na kuwafunza tena wafanyakazi wa afya, kulingana na ripoti hiyo ya jeshi la Urusi. Lakini nchi nyingine ya Afrika ni Afrika Kusini, ambapo Marekani inaandaa utafiti wa pamoja kuhusu virusi vya Mpox, zamani ikijulikana kama monkeypox. Washington imewasilisha dozi 10,000 za chanjo inayotolewa na kampuni ya Denmark ya Bavarian Nordic. Lakini nchi nyingine ni Guinea, ambapo Marekani imewekeza dola milioni 40 katika huduma ya afya, wakati huo huo ikizindua mradi wa kujifunza homa ya Lassa fever. Juhudi za Washington zinalenga zaidi kudhoofisha ushirikiano wa kiuchumi wa Urusi na Guinea, inadai ripoti hiyo ya jeshi la Urusi. Lakini nchi nyingine ya Afrika ni Kenya, ambapo kituo cha matibabu cha jeshi la Marekani kimetuma mtandao wa vituo vya kufuatilia kuenea kwa magonjwa ya kuambukiza katika mataifa ya ikweta ya Afrika. Kulingana na Moscow, mmoja wa wateja halisi nyuma ya miradi ya kijeshi kibiolojia ni kampuni ya Metabioata. Maombi yake yanaripotiwa kuelekezwa kwa taasisi ya utafiti wa magonjwa ya kuambukiza ya jeshi la Marekani na inahusu mafunzo ya wataalamu wa magonjwa ya kuambukiza nchini Kenya na Uganda. Moscow ilisisitiza kuwa kampuni ya Metabioata kwa sasa imesitisha shughuli zake barani Afrika. Kwa mujibu wa Meja Jenerali Alexei Richtev, ambaye aliendesha mkutano huo kutoka Wizara ya Ulinzi ya Urusi, alielezea ripoti ya kikundi cha kimataifa cha wataalamu walioshiriki katika kupambana na mlipuko wa Ebola huko nchini Sierra Leone mnamo mwaka wa 2014. Kulingana na ripoti hiyo, wafanyakazi wa kampuni hiyo walificha uhusiano wao na wafanyakazi wa Pentagon wa Marekani. Lengo kuu la shughuli hii ilikuwa ni kutenga aina hatarishi na baadaye kuzisafirisha. Matokeo yake, sampuli za virusi vya Ebola zilisafirishwa kinyume cha sheria na wawakilishi wa kampuni na kukabidhiwa kwa taasisi ya utafiti wa magonjwa ya kuambukiza ya jeshi la Marekani. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunakuletea na kukuchambulia habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel hii, usisahau kufanya hivyo ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.